Giornata ricorre la solennità dell'Immacolata Concezione.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, mababa wa kanisa wanasema kwa kuadhimisha katika mzunguko wa mwaka wa liturujia ya kanisa, kanisa linayeheshimu mafumbo ya Kristo Yesu. Kanisa humheshimu kwa upendo wa pekee Bikira Maria, mama wa Mungu na kanisa, ambaye ameunganika na mwanaye wa pekee kwa namna isiyoweza kutengwa katika kazi ya wokovu. Tena ndani ya Bikira Maria kanisa hustahi na kutukuza tunda bora kabisa kuliko yote la kazi ya ukombozi, na pia hutazama kwa furaha kama katika mfano usiokuwa na doa wa yale anayotamani na kuyatumaini kwa ajili ya kanisa zima. Baba Mtakatifu Francisko Jumatano tarehe 7 Desemba 2022 amewaomba waamini na watu wote wenye mapenzi mema kumwinulia macho yao Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, ili awasaidie kuwa ni mashuhuda na vyombo vya tunu msingi za maisha ya kiroho na kiutu. Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili awe ni faraja na kitulizo kwa watu wanaoteseka kutokana na vita na majanga sehemu mbalimbali za dunia. Waamini wanakumbushwa kwamba hata wao wamechaguliwa katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili wawe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kuwachagua ili wafanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake, na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo imewaneemesha katika huyo Kristo. Huu ni mwaliko wa kutangaza na kukiri imani yao kwa Kristo Yesu na kanisa lake, tayari kujiaminisha mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni wajenzi wa haki na amani, ili kuweza kukabiliana na changamoto mamboleo kama ilivyokuwa kwa Bikira Maria aliyekingiwa dhambi ya asili. Waamini wajifunze kujisadaka bila kujibakiza katika huduma, wepesi katika kusikiliza na kutekeleza ushauri kwa ajili ya ujenzi wa udugu wa kibinadamu na urafiki wa kijamii, sanjali na utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote.
Dunia imejaa vita, fitina na dhuluma, watu wenye madaraka mama wanadhulumu wadogo. Ombi mama kwako mama, amani tuombe mbinguni. Ee Bikira Maria ni mama mwema wa amani, utuombee amani, kwani dunia yachafuka. Utuhurumie mama, tuombee kwa mwanao atuokoe. Dunia imejaa vita, fitina na dhuluma, watu wenye madaraka mama wanadhulumu wadogo.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, tangu mwaka 1953 viongozi wakuu wa kanisa Katoliki kila tarehe 8 Desemba wamekuwa wakienda kutoa heshima zao kwa sanamu ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili iliyoko mjini Roma. Bikira Maria alipata upendeleo wa pekee kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliyemkirimia karama na neema nyingi ili aweze kuwa ni mama wa mwanaye mpendwa wa Kristo Yesu. Karne kwa karne, mama kanisa ametambua kwamba Bikira Maria aliyejazwa neema na Mwenyezi Mungu alikombolewa tangu mwanzo alipotungwa mimba. Papa Pio wa tisa kunako tarehe 8 Desemba mwaka 1854 akatangaza rasmi kwamba mwenye heri kabisa Bikira Maria tangu nukta ya kutungwa kwake mimba, kwa neema na upendeleo wa pekee wa Mwenyezi Mungu, kwa kutazamia mastahili ya Kristo Yesu Mwokozi wa wanadamu wote, alikingiwa na kila doa la dhambi ya asili. Haya ni mafundisho tanzu ya Mama Kanisa, kielelezo cha mng'ao wa utukufu wa Bikira Maria. Baba Mtakatifu Francisko anawaalika waamini na watu wote wenye mapenzi mema kukuza na kudumisha ibada kwa Bikira Maria, mkingi wa dhambi ya asili, mama wa Mungu na Kanisa, ili aweze kuwasaidia kuwa ni vyombo na mashuhuda wa huruma na upendo wa Mungu kwa jirani zao, kielelezo cha imani tendaji. Bikira Maria ni mfano na kielelezo cha imani, matumaini na mapendo, kwani amediriki kuwa ni mfuasi wa kwanza wa Kristo Yesu na chombo cha huduma makini kwa jirani zake, mtindo na mfumo wa maisha unaopaswa kutekelezwa na mapadri kama sehemu ya majiundo yao ya awali na endelevu katika maisha na utume wa Kanisa. Bikira Maria ni mama ambaye daima ameonyesha ulinzi na tunza kwa watu wanaomkimbilia katika shida na mahangaiko yao, upendo ambao umeendelezwa hadi nyakati hizi.
Bikira Maria ni dira na kielelezo cha njia ya kwenda mbinguni, njia ambayo kamwe haiwezi kumpotezesha mtu mwelekeo wa maisha. Njia hii ni Kristo ambaye pia ni ukweli na uzima. Kristo Yesu ni mlango wa mbingu unaowaalika wote kushiriki furaha ya uzima wa milele. Anawasubiri kwa moyo wa huruma na mapendo wale wote wanaomwendea kwa toba na uongofu wa ndani. Bikira Maria, nyota ya asubuhi, anawaongoza waamini kwa Kristo Yesu ambaye ni lango la huruma na upendo wa Mungu. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea sikukuu ya Bikira Maria Mkingiwa wa Dhambi ya Asili ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Mama huyu mama gani? Mama mwenye moyo safi, mama aliyeleta nuru ya kuangaza kote. Mama anameremeta, tena anang'ara sana, anang'ara kama lulu ya thamani sana. Anameremeta, anameremeta, kama nuru, hakika ni nyota ya asubuhi. Huyu ndiye yule mama yake Bwana wetu Bwana Yesu Kristo, hakika ni mama, mama wa Mungu. Kwa nini tusimshangilie tukirukaruka kwa furaha na vigelegele tukipiga tumshangilie Mama Maria, kwani kupitia kwake mama huyo ukombozi wetu umefika. Kwa nini tusimwite Yesu tukiegemea kwake Maria? Watakatifu